Inua simu juu kidogo. Ya mahali.
I blame the police that because they were supposed to protect him and Albert was in their hands. He actually even called the friend and asked the friend if he was going to be safe. This is somewhere where, if you're in a police custody, this is somewhere we are supposed to be protected and our lives are not supposed to end in this particular place. So it's heartbreaking. The future is just shattered. The person that I had plans with, the person that we had goals with is not there. So like, you just feel like everything is just gone. Me late now, I'm in the dark. I don't know. I'm not even seeing a future right now. I'm just living at the moment. So. Yeah, I actually think the investigations are running through well, because I've seen a few people being put in police custody because of this issue. Yeah, we've left everything in the hands of IPOA. Yeah, Albert wasn't safe in the hands of the police. I just hope that his case right now is safe in the hands of IPOA. I just want them to like find justice for him, because I'm just a normal human being and there's nothing I can do with my power. But I believe that if the IPOA come through, the human rights and like even the government, anybody that like can come through and help us fight for Albert and get justice for him, I'll really appreciate. Yeah.
Mimi naweza niseme na laumu serikali kwa kuenda polepole kwa hili jambo. Mimi niko katika harakati ya kuomboleza, nina huzuni mkubwa. Angalau kama ningesikia yule mlalamishi aliyesababisha mtoto wangu kuchukuliwa nyumbani kuletwa hapa, ningekuwa nimesikia ametoa kauli yake na akasema, akasimama mbele ya umma, nisikie ama nimuone aseme mtoto wangu alimfanyia nini, niweze kujua. Angalau ningekuwa nina imani kwamba basi sababu ya yeye kumtoa mtoto wangu kuja huku alimkosea ama alivunja sheria. Mbali na mke wake na mtoto wake, mtoto wangu kijana Albert nimemsomesha na nimekaa pwani kwa miaka 20 iliyopita nikiwa na matumaini ya kwamba sasa miaka yangu imeenda, nimerudi nyumbani, yeye atabeba boma langu na kushughulikia familia. Lakini leo hayuko. Si ni kama nimekufa pia mimi, sina uhai tena, hata naishi tu kwa kuonekana natembea, lakini ameniua. Huyu aliyeua mtoto wangu ameniua.
Mlikuwa mmeikuwa mpaka Saturday. So nimewaambia sisi mnataka kuondoka kama sisi tunaweza kucover the extra day.
Yes. Yes. Yes.
So nikawaambia ni sawa.
Yeah.
Wao.